Na eneo lako la kazi usijaribu kuita marafiki ikawa sehemu ya kupiga stori. Sehemu ambayo ofisini kwako sio sehemu ya kupiga stori, yatakuwa ni no chance. Usiwape chance kabisa marafiki, usiwape chance ndugu. Eneo lako la kazi ni eneo la kazi la wewe mwenyewe. Mtu ambaye hahusiani na ofisi yako usimuite ofisini kwako kuja kupiga stori, utaharibikiwa maisha vibaya. Anguko la wewe ni marafiki zako wanahitaji kufika wewe kuanguka. Kwa hiyo usitoe chance kwa mtu yoyote kuja kupiga naye story ofisini kwako. Sikiliza haya maneno, sikiliza haya maneno. Clip hapo naomba usikilize. Hebu tusikilize kama dakika 10 au 5. Itakuwa nairudia rudia hii clip. Usikilize haya maneno, alafu nitakuja kuzungumza maneno ya busara sana. Naomba usiondoke, sikiliza vizuri haya maneno. Ni maneno ambayo yametokea kwa watu wengi sana.
Huwezi kukuta mshikaji amekuja ofisini kwangu mimi. Hata siku moja. Hata siku moja huwezi kukuta kuna washikaji wamekuja sijui kupiga story. No chance. No chance. Siruhusu washikaji kwenye maeneo yangu ya kazi na siruhusu washikaji karibu na pato langu. Yeah, ni hatari sana. Ni hatari sana. Ukitaka kufilisika, ukitaka kurudi ulikotoka, ukitaka kuwa maskini, wale ndio watakao kushusha, watakusifia kama chawa. Umesikia? Watakusifia sana. Lakini ujue wale ndio wanatamani anguko lako. Sisemi wote, nasema asilimia kubwa washikaji ndio walivyo. Na siku ukianguka.
Watu wengi waliofeli kwenye maisha wamefelishwa na watu wao wa karibu, yaani ndugu, jamaa, marafiki. Ni watu waliosababisha matatizo ya watu wengi kuharibikiwa kimaisha, kufeli kimaisha, kukwama, kuwa na hali ngumu ya kimaisha, ni kwa sababu ya kuwa na marafiki. Marafiki unapowaleta katika ofisi yako, marafiki unapowaleta katika eneo lako la kazi, inaweza ikawa ndo chanzo cha wewe kuharibikiwa kila kitu kwenye kazi yako unaifanya. Inaweza ikawa wewe ndo sababu kubwa ya kufeli kwenye mambo yako unayofanya, ni kwa sababu ya marafiki. Marafiki ni watu wabaya sana ambao kwako wanakuja kwa kigezo kama cha uchawa, lakini sio uchawa. Wanatamani sana anguko lako, wanatamani sana ufilisike, ni kwa sababu ya roho za watu. Na watu wengi wamefeli kwa sababu ya marafiki. Wanaweza kawa kuna mchongo ambao wewe unaufanya, huu mchongo utakufanya wewe upate pesa nyingi, au kuna dili kuna dili ambalo unasikilizia kwa mtu na ukamwambia rafiki yako kwa wema, aidha kwa ufahari, aidha kwa sifa au kwa ushauri, lakini rafiki yako ukamwambia ndo chanzo cha wewe kuharibikiwa. Apendi ufanikiwe unapokuwa naye. Ndo maana mafanikio huwa ni siri, kwamba kama una jambo lako unataka kulifanya ili liwe na mafanikio, usimshirikishe mtu yoyote, fanya mwenyewe, lifikie hatua za mwisho ndiyo useme. Watu wengi ambao wamefikia malengo fulani, aidha mtu ana safari ya kwenda nje, au aidha mtu ana michongo fulani ambayo inamfanya afanikiwe kwenye maisha yake, kwenye dili ambalo linafanya apige pesa nyingi, lakini wengi wamefeli kwa sababu wameambia watu. Yaani mtu mwingine ukimwambia ndo sababu ya kukandamiza bila wewe kujua. Na watu wengi wako na watu, si kwamba kwa sababu wako na watu mtu yuko naye akadhani rafiki yake wa dhati. Mtu yuko na ndugu yake, si kwamba ndugu yake moyoni anaumia mafanikio yako wewe. Kwa hiyo atakiwa kujua kwamba mafanikio ya wengi yaliyoharibika ni watu wao wa karibu. Yaani mtu unapokuwa naye karibu ndio chanzo cha wewe kuharibikiwa kimaisha. Unaweza wewe ukawa na network kubwa ya watu matajiri, ikawa ni wewe una miradi fulani, lakini miradi inaweza ikafa ni kwa sababu ya watu. Watu wengi wamefilisika, watu wengi wamefukuzwa kazi, watu wengi wameachika, watu wengi wameporomoka kiuchumi, ni kwa sababu ya kuwa na watu. Yaani mtu kwa moyo wako hauna siri. Unaweza ukamwambia mtu kwa wema tu, labda ukamwambia bwana, mimi nina safari fulani nataka kwenda, ikawa tokea ulivyomwambia ndo chanzo cha wewe kufeli. Hiyo safari inaweza ikawa imekufa, huo mchongo ukafa, dili yako ikapotea na watu wote wakakugeuka. Ni kwa sababu ya kuwa na marafiki ambao hawana hekima katika kichwa chao. Kwa hiyo tunza kinywa chako, kuwa na marafiki wema ambao watakufanya wewe ili ufanikiwe. Lakini ukiwa na marafiki, kila rafiki unamwamini tu, kila ndugu unamwamini tu, ndugu yangu utakuwa umefeli sana. Na kila siku ni mtu ambaye utajaribu kutafuta maisha kwa watu ili ufanikiwe, lakini unakuja kufeli ni kwa sababu ya kumwamini kila mtu.
Sio kila mtu wa kuamini haya maisha. Wewe ulipaswa kuwa tajiri, ulipaswa kuwa na mali, ulipaswa kuwa na kazi nzuri, ulipaswa kuolewa na huyo mtu, ulipaswa kuoa mwanamke mzuri, ulipaswa kuwa ni mtu tofauti kwenye maisha yako. Ni kwa sababu wewe umefeli, ni kwa sababu ya mtu kumsogeza karibu kuwa na wewe, kumsogeza karibu kuja kwenye ofisi yako. Yaani ofisi imekuwa ni kijiwe kupiga story, lakini unafanya hivyo ni kwa sababu ya wema. Kuna watu wamekaribisha watu nyumbani kwa wema, aizo wapige story, wabadilishane mawazo, lakini tokea mtu amefika akiona mali zako, akiona wewe una pesa, akiona wewe uko karibu na watu matajiri, akiona uko na mwanamke mzuri, anatamani huyo mwanamke kuwa naye yeye. Yaani anatamani hao watu ambao uko nao karibu wewe, anatamani hao watu kuwa ni yeye ndio yuko nao karibu. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha ambayo tunakuwa nayo, usimwamini kila mtu kwa 100%. Unapomwamini kila mtu ni ishara ya wewe kuanguka. Ni kwa sababu maisha ambayo wewe uliokuwa nayo, mtu mwingine anatamani wewe uanguke awe yeye kwenye maisha hayo. Kwa hiyo unapomuonyesha michongo yako ya kazi, watu wako wanakufanya wewe unakuwa hapo ulipo, biashara zako unapata vipi pesa, unafanikiwa vipi, ukamuonyesha njia za mafanikio, wewe unaweza ukawa chini, yeye akawa juu yako. Unaweza ukampa njia ya mafanikio, pita hapo utafanikiwa, utapata kazi, na hiyo njia akapita, lakini wewe ukawa unaanguka, yeye akaendelea. Inaweza kama mnafanya biashara, wewe unapata sehemu biashara kwa bei rahisi, aiza bidhaa kwa bei rahisi, yeye akaenda kule akatia fitna, wewe bidhaa ukanyimwa akapewa yeye, au wewe ukaondolewa akapewa yeye, au wewe ukafukuzwa akabaki yeye. Ndivyo watu wa karibu. Kwa hiyo usimwamini kila mtu. Usisogeze watu karibu, kwa sababu watu wengi wanapenda anguko lako. Watu wengi wanapenda wewe ufilisike. Nafasi uliokuwa na wewe, watu wengi wanapenda nafasi hiyo mtu awe yeye. Kwa hiyo kuwa makini sana na kila mtu. Kuwa makini sana na watu ambao watu wako wa karibu, kwa sababu watu wengi wameshuka kiuchumi, wamefilisika, wamefukuzwa kazi, wamekuwa na watu mbali. Watu wengi maisha yao yamekuwa ni mabovu, ni kwa sababu ya watu. Watu waliwachukua watu wakawafundisha kazi, leo wamekuwa wao ni maskini kuliko watu waliofundisha kazi. Mtu anaweza kwenda kwa mganga kukuroga tu, anaweza kwenda kufanyia fitina, maneno mabaya, kuita tapeli, kuita mwizi. Ni mtu ambaye ulimchukua ukatamani kumsaidia kumfikisha pale, lakini leo ndo amekuwa adui yako. Watu wengi wamefilisika ni kwa sababu ya watu ambao waliwachukua wakawafanya hawa watu ni watu wema, akamfanya mtu kuwa rafiki, anamsaidia ni kwa sababu yeye anatamani kumsaidia mtu. Lakini kuna watu hawafai kusaidiwa, kuna watu hawafai kubebwa. Unaweza ukambeba mtu baadaye ukaonekana wewe ni mbaya, akakusaliti, akakuita jina baya ambalo kutegemea kuitwa, ukabaki unalia tu. Ni kwa sababu gani? Ulimuamini na ukamsogeza karibu, lakini amekuwa mbaya kwako. Kwa hiyo kwenye maisha ya leo inatufunza usiwe karibu na kila mtu na ukatoa siri zako ukamweleza mtu mwingine.